Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Ni mechi ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kupima kikosi, lakini vile vile kupata mazoezi ambayo ni ya kujiandaa na msimu wa ligi ujao, lakini vile vile mashindano ya kimataifa hasa shirikisho. Kwa ujumla kikosi kilikuwa bora, kilicheza vizuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Huo ndio mpira, unapofanya makosa unaadhibiwa. Tumepoteza 2-0. Lakini tunaamini kwamba Coastal Union ni timu kubwa, ni timu ambayo inacheza ligi bora, lakini vile vile ni timu ambayo hata kwenye msimamo wa ligi ulioisha kule Tanzania bara ilimaliza nafasi ya 4. Hivyo basi hata ukipanga statistic unaiona kwamba Coastal Union ni timu bora. Wengi waliamini kwamba tunaweza tukafungwa goli zaidi ya 6, 5, lakini haikuwa hivyo. Hata wao wenyewe wamesifia ubora wetu na wamesema kabisa kwamba wamepata kile ambacho na wao walikuwa wanakihitaji tangu wameanza katika pre-season yao. Ni mechi ya kwanza ambayo wanasema wamepata kipimo halisi ambacho walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo hata sisi uhamiaji tangu tumeanza mazoezi yetu pale tulipofungua kutoka katika mapumziko, hii ni mechi yetu ya kwanza ambayo tumeenda kupima hasa kipimo cha timu yetu. Hivyo basi walimu naamini kwamba wameona mapungufu yalipo katika kikosi kizima kuanzia wa ulinzi, midfield na ushambuliaji. Naamini wanakwenda kufanya maboresho kuhakikisha kwamba mechi zijazo tunaenda kufanya vizuri zaidi. Unajua katika usajili tulifanya haraka ya kusajili baadhi ya wachezaji kwa sababu ya kujaza nafasi kwa mashindano haya ya kimataifa, lakini bado tuna mapengo ambayo mapengo haya tunatakiwa kuyajaza na bado tunazo nafasi za kutosha katika usajili katika ligi. Hivyo basi dirisha litakapofunguliwa mpaka kufungua kwake, sisi tutakuwa tayari tumeshaingiza nafasi ambazo tunaamini kwamba tunakwenda kuzijaza. Hivyo bado usajili unaendelea, ingawa kwamba tumefanya usajili katika baadhi ya wachezaji, lakini tulifanya usajili huu kwa ajili ya kuharakisha dirisha la CAF ambalo lilitutaka tufanye usajili huo kwa haraka. Hivyo na sisi tukalazimisha kuziba japo nafasi chache, lakini bado tunazo nafasi za kutosha ambazo tunaamini katika usajili wa ligi kuu Zanzibar tunakwenda kuzijaza kwa ajili ya kukisuka imara zaidi kikosi chetu kwa ajili ya kupambana. Mechi yetu ya shirikisho ni tarehe 18, leo tukiwa ni tarehe 5, hivyo basi tuna kama wiki moja na nusu au mbili kasoro kidogo tu hivi kufika siku ya mechi hiyo. Hivyo basi tunatarajia kupata mechi moja au mbili kubwa ambazo tunaamini zinaweza kwenda kutujenga zaidi na kupata kipimo cha kuona mapengo na mapungufu yetu katika timu yetu. Hivyo tutarajie kupata mechi ya kirafiki hata kama ni za ndani, lakini zitakuwa kwa timu kubwa ambazo ziko Premier. Kwa hiyo malengo yetu ni hayo, lakini vile vile kama zitatokea timu ambazo zitakuwa tayari kufika Zanzibar au kupita hapa katika pre-season yao, basi tunaweza tukaona alternative ya kufanikisha kucheza nao. Lakini kwa sasa kipimo cha kwanza ni Coastal Union, lakini tunakwenda kucheza mechi ya kirafiki. Tunatarajia baada ya siku mbili tutasema ni timu gani tunakwenda kucheza nayo, lakini timu kubwa katika timu za ligi kuu hapa Zanzibar. Nayo pia itakuwa ni mechi ya kujipima na kujiandaa kwa ajili ya mechi ya tarehe 18 kati yetu na Al Ahli Tripoli ya kule Libya. Sisi ni wanagenzi katika kombe la shirikisho. Huo ndio ukweli halisi kwamba sisi ni wanagenzi, ni mara yetu ya kwanza kuingia katika kombe hili, lakini bado tunawapa moyo wapinzani wapenzi wetu kwamba wasife moyo, hii ni timu yao na tunaendelea kuisuka kuhakikisha kwamba timu hii inakwenda kutangazwa katika mechi mbili tu zitakazochezwa, basi itakuwa dunia imetambua timu hii kwa ukubwa wake.